Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena kukutana taarifa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss, nakwambia leo mambo ni moto kweli kweli, maana Insta wameamua kuichafua kweli kweli. Na hapa kuna ujumbe ambao mwanadada Diva the Boss aliweza kuandika kwenda kule mwanamke ambaye inasemekana ni mwanamke wa Abduli ambaye amempangishia, yaani Abduli amepangishiwa nyumba kule Mbweni, ambako hiyo nyumba anaishi babake mzazi na mzee Abduli, sorry, babake mzazi na Abduli, lakini pia mamake mzazi na dada zake na Abduli, yani mume wake na Diva the Boss. Sasa Diva the Boss yeye furaha yake ni kuona kwamba yule mwanamke amezalilika, maana alikuwa na vipesa vya kuhudumia vijana, anampatia mwanaume wake, zinaliwa zile pesa, lakini mwisho wa siku mwanaume amekuja kumkana live na kusema kwamba yeye hajafunga ndoa na ndoa yake ni moja tu. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti ule ujumbe wa mwanadada huyu, ujumbe wa Diva the Boss, na kaja kaandika makala ndefu kweli hapo kwenye page yake ya Instagram. Ujumbe wa Diva ulikuwa unasema hivi: huyu hajaolewa jamani, huyu mwanamke hajaolewa jamani, na ameachwa, hana hizo hela pia, ni hela za kawaida mno za kuvamia vijana wadogo. Stori yake ni kuwa yeye ndio alimtongoza, ndio alijifanya mteja, sasa kaachwa. Mungu akuponye majeraha my dear Fatuma. Next time hutaingilia ndoa za watu. Umeachwa, umechunwa. Hiyo siku uliomba uje fanyiwa dua, ukaona upige na dua. Abduli amekulala na amekuacha na hajakupa ndoa uliotaka. In short, hii ni story yako ya kukusikitisha na utuzima wako. Ishu za Mbweni sitasema, mimi ndio kama ishu za Mbweni sitasema, mimi ndio nimekataa kwenda ishi Mbweni. Mange Kimambi ninaishi maisha mazuri tu ambayo bosi wangu amehangaika nikaishi, nasema ambaye bosi wangu amenihangaikia nikaishi na haso zangu, nimepambana nikaishi ninapoishi sasa. Huyu Abduli niko naye every day every time. Toka nimemsamehe sijamsamehe jana au leo. I'm very sorry mamangu. Time to accept kwamba karudi kwa mkewe. Tafuta wazee wenzio na kamsikilize kwa Saleh Kraski na Yesi kaongea kitu kitakusaidia. Hizo voice note na vitu ambavyo naviposti ni vya dhamani. Nishasema sitaki kudanga, asema sijawahi, siko kama wewe, na mimi najua mengi tu na najibu sababu una haha na mange, una haha na mange, maana huna jinsi, unaumia. Nimeamua kutulia na mume wangu. Mange Kimambi, mwambie dadako alisema kaolewa, akubali, kaachwa wazi na hahudumiwi. Mtu anakudanganya mwaya, mtu mzima kaumbuka. Tumemalizana na musika, akaomba radhi, nimemsamehe na sasa tuko pamoja. Acha kuposti old posti, unaposti vitu vya zamani, taarifa za zamani ambazo zishapitwa na wakati. Mimi nipo na mume wangu. Sasa baada ya kuwa ameandika ujumbe, Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ila Diva una akili. Akaposti kwanza Diva the Boss, Mange Kimambi akaposti picha ya huyu Fatuma ambayo anaonyesha amevishwa pete ya ndoa, yaani pete kama pete, na akaja akasema kwamba ila Diva una akili kama kisoda mpaka huruma. Hebu oneni mke kabisa anakubali hadharani kuwa mume wake alimlala mtu na kumchuna. Oh my God, how desperate are this, so sad. Yaani hii inaumiza kweli kweli. Wanaume wa TZ wengi hawana heshima na wake zao. Wake wenyewe wako, wake zao wenyewe hawana akili vizuri. Yaani unakuja unasema kabisa mwanaume wako amelala na mwanamke. Wanawake hawajielewi, wako na akili kama hizi za Diva the Boss. Alafu anamwambia Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba halafu mbona mimi nimempa siri ya mtungi kuwa Abduli kapanga nyumba Mbweni na Fatuma na familia nzima ya Abduli iko Mbweni. Oneni Diva alichojibu, eti yeye ndo kaamua hataki kukaa Mbweni. Yaani mume wako kapanga nyumba Mbweni, watu tunakupa mtonyo, umeshindwa hata kukataa kuwa mganga kapanga Mbweni, ila utetezi unaokuja nao ni kwamba wewe ndo hutaki kukaa Mbweni. Oh my God. Huyu mtu mbona kama kimoyomoyo kashakubali ukewenza.
ila anakataa tu kwenye public na kukojoa mie. Eti nitafute wazee wenzangu. Umesahau aliyekuvua nguo alisema wewe ni kigagula Alikiba, kumbuka hiyo. Miaka hiyo alikuita wewe ni kigagula, kigagula zilo kabisa, hamna chochote. Unasema kwamba du, hii ndio definition ya desperate wife sasa. Yaani mwanamke ana msongo wa mawazo, akili hamnazo. Wanasema this is very sad indeed. Sasa kwamba eti kamlala yeye. Sasa dada Mange unajisumbua, sisi Waafrika kuacha ndoa hadi kufa. Wanasema kwamba jamani, ona Diva amerudiana na bwana yake pamoja na kumdhalilisha mitandaoni vile, alafu yule bwana wangu hataki turudiane, sijui anataka nini jamani, nampenda mume wangu jamani, surudi. Wanasema kwamba kumbe ndoa zinagombaniwa namna hii. Leo bora ukose kuzaga mwana lakini sio bando. Wanasema mtu mwenyewe kaolewa na mganga jamani, anahitaji maombi huyu. Ifikie pahala tuzo za ndoa zitolewe, stupid kabisa. Wanasema kwamba tena alisema hata afanywe vipi hariziki wala haloi. Kwa kifupi mganga alijua kumwanika hadi kumwambia ana. Moja ya upumbavu ambao baadhi ya wanawake unakela basi ni kujifanya wasemaji au watetezi wa wanaume zao pale wanapokosea. Let him handle. Jamani, sikaandika nini hapo? Wasema alafu Diva anapenda kujisemesha bosi wake nani jamaa Diamond anahangaika na Zuchu wake alafu anaanza kumtaja eti bosi, kwamba nadhani mwanamke hajielewi vizuri. Damange Diva akikwambia ukweli atakublock nyau wewe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Naona sasa hivi mambo yameshakuwa changamoto kweli kweli. Endeleeni kuongea, endeleeni kubwabwaja. Mambo ndo haya haya. Mambo ndo haya haya, mtake mstake, sisi ndo sisi na sisi ndo hawa hawa. Nasema kwamba Mange Kimambi mwache bana, mtoto wa watu utamuua kwa pressure. Umemshambulia kweli kweli mpaka hatamani tena kuendelea kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu na maoni gani comment hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kabisa na kupata na sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Chao. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.